Mombasa ni kwamba wakazi wa eneo la Mariakani wameandamana kulalamikia hali mbaya ya barabara ya Kaloleni kuelekea Mariakani. Inadaiwa kuwa ubovu wa barabara hiyo umesababisha hasara kubwa katika sekta ya biashara. Vilevile wakazi hao wametishia kuvuruga shughuli katika barabara kuu ya Mombasa kuelekea Nairobi iwapo barabara hiyo haitakarabatiwa chini ya siku 7. Shalin Mwende ametuandalia taarifa hiyo.
Hivi ndivyo hali ilivyo katika barabara ya Kaloleni Mariakani, wakazi wa eneo la Mariakani wakionekana kughadhabishwa na hali mbovu ya barabara hiyo.
Tulichimbiwa barabara yetu ilikuwa na mashimo mbeleni, ilikuwa na lami. Tukiwa tunadanganywa tu tunawekewa lami.
Kweli kweli kabisa.
Hii ni mwaka inaenda kuisha, barabara yetu ya Mariakani bado iko vile vile.
Tukadanganywa kwamba kufikia Januari barabara itakuwa imeisha na tutafanya kazi kama kawaida vizuri, barabara ikiwa nzuri. Tumengojea muda wote mpaka sasa hii imepita miezi 8 inaelekea mwaka kuisha, barabara yetu haijatengenezwa, bodaboda zetu tunapata tabu. Ukiwa mbele yako kuna gari inaenda na uko nyuma, huwezi hata overtake kwa sababu hata mbele huoni, hata ukivaa helmet bado mteja atapata shida. Vumbi inamwingia kwa macho, inamwingia kwa kifua.
Hawa wanasiasa wametuzoea sana. Hii barabara hatufai tukue tunaomba. Hii ni haki yetu kama wakazi wa Mariakani. Hao watu wanachukua ushuru kutoka kwetu. Hao watu ni sisi tunawalipa mshahara. Tukikuja hapa hatufai tuwaombe, tunafaa tuwaambie kweli kabisa wakuja watutengenezee barabara.
Ikizingatiwa kuwa miundombinu ni uti wa mgongo wa jamii, wakazi hawa wamelalamikia ubovu wa barabara hiyo, wakisema kuwa hali hiyo imesababisha matatizo ya kiafya kando na kulemaza biashara zao.
Walikuja wakatengeneza barabara, miezi 2 wakatumwagia mchanga. Kwa ile mchanga watu tunateseka sisi kwa kazi zetu, vitu zetu zinaharibika kwa maduka zetu, watoto wetu wanagonjeka kwa barabara sababu ya vumbi. Haki yetu hatupati.
Watu wetu hapa Mariakani wametoka kipindi cha COVID. Kipindi cha COVID kilikuwa ni kipindi ambacho wafanyabiashara hawana pesa. Ingawa serikali inajua hivyo, ilikuja ikatuongezea shida nyingine ya barabara. Biashara zimefungwa hapa, kuna car wash zimefungwa hapa, kuna timber works zimefungwa hapa, kuna hardware zimefungwa.